Bado sehemu za Kilifi zinakumbwa na imani potovu wakati huu kutoka kwa viongozi au baadhi ya kiongozi wa Kikristo. Na kwa hivyo tunazidi kuwatahadharisha wenyeji kwamba si kila mtu anayetumia neno mchungaji anaweza kuaminiwa. Ni kila mzazi, kila jamii iweze kuchukua tahadhari, na sisi viongozi wa dini pia tusikubali mmoja wetu aweze kuharibu jina letu. Ni jukumu letu kushirikiana na viongozi wa kijamii tuweze kuwaondoa na kuwarekebisha ndugu zetu ambao labda wanatumia dini kwa manufaa ya kibinafsi na sio kwa kuwajengea maadili na uhusiano mwema kati ya wananchi.
Tukikumbuka huku nyumani tulikuwa na mtu kama Mackenzie ambaye kweli alibreathe sumu katika taifa letu la Kenya na hata katika mataifa mengine, na alikuwa mtu wa dini, anasema ni wa dini. Mimi kama chairman wa Interfaith na wenzangu tu, hata nakumbuka kwamba preaching yetu ni amani, preaching yetu kuleta matumaini kwa watu, preaching yetu ni kuleta umoja na through dialogue. Maana hiyo ndio tunasema tunashirikiana pamoja na kuhakikisha kwamba watu wamesaidika, watu wote katika nyanja ya kitaifa, political circle na religious circle. Mambo kama hayo ambayo yalitendeka jana, kama dini we condemn that. Hata haimo katika kitabu takatifu. Na sijui kwa nini watu wanajifanya ni viongozi na wanatumia, sijui ni kitabu gani wanatumia. Hiyo ndio kitu tunashangaa. Watu kama hao tunasema hawajui dini, hata hawajui neno, hawajui vitabu vitakatifu vinasemaje. Kiangalia Korani hakuna kitu kama hicho, Biblia hakuna kitu kama hicho. Sijui wanatumia vitabu gani. Kwa hivyo tunasema watu kama hao kwanza ni waelimishwe, watu waelewe dini ni nini na Mungu anataka nini. Kwa hivyo mambo kama hayo kama dini we condemn, na tunasema ni mbaya sana.
Kuhusu tokeo ni kwamba halina umungu ndani yake, na katika viongozi wa dini wanastahili wafanye mambo ambayo yana umungu ndani yake.